Na mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua ajiweka katika chuma cha moto sasa hivi. Wa pili kwa madaraka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa amejiweka katika chuma kikali cha moto, ama tuseme kona kali dhidi ya Wakenya baada ya kufichua maelezo kuhusu jinsi chama cha United Democratic Alliance UDA kinaweza kubadilishwa hivi karibuni. DP imefahamisha kuwa chama cha UDA hakitakuwa tena chama cha uchaguzi kuanzia sasa. Alisema wale walio chini ya UDA tayari wanafanya mpango wa kugeuza chama kuwa chama cha kikomunisti kama kile cha China. CPC ndicho mwanzilishi na pekee chama tawala cha Jamhuri ya Watu wa China PRC. Kwa miaka mingi sasa viongozi mbalimbali wameitawala China kupitia chama kimoja, ingawa wameongoza itikadi zao ndani yake. Hata hivyo, kulingana na Gachagua, UDA inafaa kufuata njia hiyo hiyo ya China na kuwa chama cha kikomunisti ambacho kinaweza kutawala Kenya hata kwa miaka 100 bila kuondolewa. Nikiweza kurejelea taarifa rasmi akizungumza Rigathi Gachagua kupitia kenyans.co.ke, UDA is the younger brother of the CPC that but it is the party of the future. We want to develop it like the Communist Party of China. It cannot be a party for elections only. We must make UDA stay around for 100 years. Je, mtazamaji, una yapi ya kusema kulingana na maneno yake Rigathi Gachagua sasa hivi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.